Mtoto. Vipi tena? Unajua Petro, mazoezi yanasaidia vitu vingi. Ukiacha kuchangamsha mwili wako, lakini pia unatengeneza na kuweka sawa. So, hizi kuendelea.
Mume wangu. Nimesikia hata vizuri. Hakuna furaha kama nilivyozoea. Haupo kama nilivyokuzoea. Unanipa wakati mgumu. Nashindwa kuelewa nini nifanye. Usiniambie chochote ili nijue wapi nikusaidia. Na kama kuna tatizo lolote niambie ili nijue nikusaidiaje. Na kama tatizo mimi pia niambie. Niko nakaa tu kimya hapo nakuelewa. Familia yako imekuja wewe. Nitakupeleka wapi? Nitakuweka wapi? Na nitafanyaje? Niko na wakati mgumu sana. Furaha. Sina kwa ajili yako mume wangu. Sijui nini hatima yangu. Na sielewi nakusaidiaje. Nimeenda kwa madokta mbalimbali. Nimesema hauna tatizo lolote. Mpaka dokta mkuu amekiri huna tatizo lolote. Halo?
Habari za saizi shemeji?
Salama shemu za kwako.
Salama, vipi anaendeleaje huyu?
Bado shemu, hata sielewi nifanyaje. Tafadhali naomba nisaidie shemu.
Pole sana shemeji. Ila leo ni ya leo. Kuna daktari nimezungumza naye atakuja kukupima. Na nimeshamalizana naye kila kitu. Kwa hiyo kuhusu hilo nikuondoe shaka. Tuombe Mungu atatusaidia.
Asante shemu. Nashukuru kwa msaada wako shemu.
Sasa jitahidi kuonesha ushirikiano wako.
Nashukuru shemu. Leo jioni nakuja daktari mume wangu. Naamini atakusaidia. Nitafanya kila njia kwa ajili yako. Nakupenda sana. Sawa. Mbona uko peke yako? Kumbe ukaa peke yako. Nikaa tu huku mwenyewe huku tafuta huko ndani kuona. Mbona umekuja kukaa huku peke yako? Nini shida? Nini shida?
Hodi. Hai jamani, tuko wifi.
Karibu.
Mwanamke naita tokea huko wiki wiki jamani, hata kusema karibu.
Niko huku nyuma.
Kaka vipi? Wifi. Hivi mmeenda hospitali kweli?
Nimeenda wiki yangu sio hospitali naambiwa.
Sasa kama mmeenda hospitali kakangu hana tatizo kwa hali kama hii, unafikiri hivi mimi nitakufikiriaje labda? Eh? Kwa nini unamfanyia hivi? Eti kaka, upo kwenye hali hii kweli? Mtu alikuwa na nguvu zake na shughuli zake. Wifi. Ah, kwa hapo wifi yangu kweli umenidondosha. Wewe kumfanyia hivi mtoto wa mwanamke mwenzie kweli? Kama umefanya hivi kwa ajili ya hiyo nyumba, sijui upate mali, sijui ufanye nini, wifi yangu hapo umebugi mama. Nyumba ndio kwanza ya ulisi. Kama unajua kwamba nikimfanyia hivi huyu bwana atapata nyumba, hapo umebugi. Na ili swala lazima lifikishe kwa bi mkubwa. Lazima nimwambie mama. Hivi una uchungu kweli? Eh? Hapana, humpendi mume wako. Humpendi. Ingekuwa unampenda usingemweka hivi. Unamweka mtu ndondocha. Kweli? Kweli namna hii? Mtu anakuwa Wewe mtu alikuwa anajifanyia shughuli zake. Eh? Wewe amekuwa kama zezeta namna hii. Kweli una mapenzi kweli namna yako wewe? Ah, wifi yangu umeniangusha kwa hapo. Siwezi kulifumbia macho ili swala. Lazima nilipeleke kwa bi mkubwa. Lazima. Hamna cha kuongea hapo. Namna hii. Ngoja nikamwambie bi mkubwa. Siwezi kabisa.
Mume wangu, lawama ninazopewa kwa ajili yako. Sina kosa lolote, lakini angalia ndugu zangu wanavyonichukulia. Sielewi hata nifanyaje. Mimi mwenyewe naumia. Naumia sana kwa ajili yako. Lakini angalia ndugu zangu wamenisikia wewe lawama kama unavyoziona. Nifanyaje mimi? Kama nilivyokuambia shemeji, mume wangu mwenyewe mlemavu, ndio ambaye anayesumbuliwa.
Anasumbuliwa na nini?
Kama unavyomuona hawezi kuongea chochote, hata ukimuuliza hakujui.
Ana muda gani? Ana muda gani huyu mume wako?
Ana wiki sasa.
Sawa. Nisaidie.
Nashukuru.
Asante Kristo, wewe ndio uliumba mbingu na nchi, ukamleta kijana huyu, wakaa na familia yao, nguvu za giza, nguvu za mapepo, wachawi, kwa jina la Yesu, moto utawale, moto utawale, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninavunja nguvu za adui shetani, ninaziapisha katika jina la Yesu. Familia yao, e mfalme wa mbingu, ulituumba sisi binadamu tuje kuitawala hii dunia, tukazaliane pia. Ninakukabidhi wewe mfalme, kwa sababu ninaamini wewe ndio kila kitu. Hakuna hapa duniani mfalme kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninamkabidhi huyu kijana akapate kuongea tena. Nguvu, sifa na utukufu tunakurudishia mfalme. Amen.
Amen.
Naomba nisaidie. Kama nisaidie wewe, hakuna kingine. Nisaidie. Haki yangu. Kama hujanisaidia wewe, nani atanisaidia?
Nirudishie furaha yangu. Nawe sina furaha, sina amani ya moyo. Nakuomba kwamba ndio ulisaidia kwa makosa yako. Tafadhali nakuomba nirudishie furaha yangu.
Nisaidie. Nisaidie basi.
Nini? Nini? Kuna nini?
Nisaidie.
Karibu sana. Pia barua zako. Labda mimi niseme asante. Nashukuru kwanza na pia nashukuru kuwakuta na kuwaona wenyeji wangu. Nahisi ndio Mr. Petro. Kiukweli jina langu naitwa Debora kutoka mkoa wa Mtwara. Nimekuja hapa Morogoro. Kwa hiyo nahitaji sana ushirikiano wenu na hasa zaidi yaani tutengeneze familia moja kwa muda huu nitakaokuwepo hapa. Tukiishi kwa upendo si ya yote.
Sana.
Karibu sana. Kiufupi nategemea Na kuna baadhi ya vitu ambavyo na kidogo navifahamu ambavyo nimeambiwa, lakini natumaini wewe ndio unajua kila kitu, sababu kuliko kuzungumza na Mr. Zaya ni kwamba hajui vyote, lakini mtu ambaye naye kwa muda mrefu ni wewe, wewe vile nimekuita hapa, sijataka nijue labda shida yangu kingine pia nataka kujua maisha, halafu pia labda kuna tatizo na mtu aligombana naye, labda kazini kwake. Sina mtu mwingine wa kumuuliza kama nilivyokuambia awali sana, ili mimi nijue wapi nianzie, wapi niendelee. Kama unavyojua ni siku ya tatu sasa, lakini hakuna mabadiliko, na mimi sijawahi kushindwa na sitamani kushindwa. Na ndio maana hata shemeji yako Brian hakuwa anajua mtoto wangu, lakini kwa siku nilizokaa hapa sijapata jibu la aina yoyote kutoka kwako. Ila nilimuuliza
Haya, nauma ujue. Kwa
Nimekusumbua kidogo tu nashtuka.
Mjanja au sio? Ndio lakini nakupenda sana wewe. Yaani kila napokuona huwa najisikia sana amani. Kiukweli ndo faraja moyoni. Huwa najisikia amani pindi tunapokuwa nawe karibu yangu. Singependa kuiona furaha yako wakati. Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Nakupenda sana. Na sidhani kuna mwingine kama wewe.
Kweli. Unajua ndege mzuri hutoka kwenye mti mzuri mwenye tunda na kivuli. Na chini ya mti huo Huwa kuna upepo mzuri ambao utakufanya ujisikie faraja ndani ya moyo wako. Unajua nini namaanisha kuongea hivi? Mimi ni ndege, nawe ni mti. Upepo ni upendo wa dhati na matunda ni watoto ambao tutakuja kuwazaa. Nakupenda sana mke wangu.
Pengine unadanganya wewe.
Hapana, sikudanganyi. Naongea kitu lile kilichoko ndani ya moyo wangu, kwa sababu singependa kukuona umekasirika, na hata kama umekasirika huwa nakupenda pia, ila ukinionyesha tabasamu lenye furaha ndani ya moyo huwa nakupenda zaidi.
Asante. Nakupenda pia.
Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Yaani mimi niko serious, wewe unacheka. Na kuuliza huyo ni nani?
Mke wangu, hivi umesoma vizuri hii message? Eh?
Ina maana nilikuwa sijaisoma vizuri, ningekuuliza huyo ni nani?
Hebu acha mambo yako bwana, isome message.
Sina haja ya kuisoma. Wewe niambie tu huyu ni nani? Na wapenzi wangapi? Lakini haina haja ya kujieleza kwa sababu SMS tu inajieleza.
Ningeomba usome. Sikia mke wangu, sina mpenzi yoyote zaidi yako. Tambua ni faraja ya moyo wangu. Eh? Na ndio maana nikakuuliza umesoma vizuri message. Sikia hii Petro, mpenzi wangu, ujue nimepata shida sana hapa nyumbani kwangu. Naomba uje haraka haraka sana Mimi shemeji yako Mama Lucas, simu yangu iko chaji, nimeomba ya mtu, njoo tafadhali. Sasa mpenzi wangu nani?
Niliogopa sana mwanangu. Nilipatwa na hofu sana.
Sikia, tambua ndo chaguo langu, na ndio maana nikakuoa, kuwa sina mtu mwingine zaidi yako. Nakupenda sana mke wangu, siwezi kukusaliti kwa kuwa nimekuoa. Sina haja na mwanamke mwingine. Toa fikra zako kutoka
Kwa hiyo tunafanyaje? Tunaweza kwenda wote? Maana sijajua shida ni nini.
utakavyo, kama unataka tuende wote au mimi niende mara moja, lakini vizuri zaidi bora ubaki. Acha mimi niende, kwa sababu sasa hivi ni usiku.
Nikwambie
Ndiyo, niambie
nafikiri
kitu gani?
kutoka na wewe ukale tukafurahi nje, kwa sababu ni muda mrefu sijatoka na wewe.
Ndio hicho tu, hamna chingine ulichosema,
Ndio, kwa sababu na muda mrefu.
sio chingine. Kwa kitu chingine umesahau kusema.
Gani? Gani?
Mbona hujasema kwamba mume wangu ataenda kumtembelea?
Hapana, tufanye kwanza hivyo. Wala kwenda kumtembelea mama, tutakaa tutaongea.
Okay, sawa, kwa sababu hakuna mwingine nayempenda zaidi yako. Hapo isitoshe, nisipokubalia wewe, nani mwingine ananikubalia? Nakupenda sana
Nakupenda pia, asante kwa kunikubali.
na usijali.
Hayo ndio alikuwa na Petro ni mtu mwenye heshima, mtu mwenye kujitambua. Sijawahi kusikia hata siku moja kagombana na mtu au ana ugomvi na familia yoyote, ana tatizo na mtu. Sijawahi kusikia familia yake imemtenga, sina msaada wowote, na nimehangaika sana mpaka hapo ilipo. Kama ulivyonikuta ndivyo ninavyoishi na mume wangu, hamna msaada.
Kwa kweli mahusiano yako ni mapendo, lakini nashindwa kuelewa kama mlikuwa mnaishi hivyo na mko na amani, kwa nini abadilike ghafla? Hauoni kwamba kuna kitu umekisahau kuniambia?
Hamna nilichosahau. Mimi niliokuambia ndo hayo, hamna nilichosahau. Kwenye tatizo kubwa kama hili nimehangaika sana, siwezi kusahau.
Labda mimi nikuache. Nahitaji uhuru mkubwa sana sana, na zaidi ya yote sio kuwa na adabu.
Shukuru leo nimepata wasaa kuongea. Unajua Petro, mimi wewe ni kaka yangu. Unaweza ukawa kaka, unaweza ukawa mdogo wangu, lakini mimi pia nikawa dada yako. Unajua mimi nina kaka kama wewe na ninampenda sana sana. Kwa hiyo hapa natafsiri kwamba ingekuwa ni yule kaka yangu ndio amekuta haya aliyokuta wewe, ingekuwaje? Lakini nabeba hilo nalileta kwako. Najisikia vibaya sana kukuona. Na unajua nikwambie kitu, hata yeye yupo, lakini sijawahi kumtafuta. Unajua kwa nini? Natamani nimalize kwanza kazi hii, na mimi siku zote naamini kwenye ushindi, sijawahi kuamini kushindwa, ila ili nishinde nakutegemea sana, nahitaji sapoti yako. Kwa hiyo nataka kujua Mr. Petro, nini tatizo? Kwa nini upo hivi? Kwa nini unakaa kimya wakati wewe unaweza kuongea? Wewe si lakini kwa nini upo? Umepatwa na nini? Ulikutwa na nini? Hebu naomba uniambie kama dada yako, kuwa mwazi kwangu ili niweze kukusaidia. Ukikaa kimya hivi
Hivyo ndivyo alivyo, hata umuulize nini na hawezi kuongea. Yeye ni kukaa.
sasa, unafikiri kwa nini? Hebu ongea hata kidogo. Mwangalie mkeo, una mke mzuri sana, sio uzuri wa sura ama mwili wake, ana uzuri wa roho pia. Tangia nije hapa namuona jinsi gani anavyopambana kwa ajili yako. Natumaini na yeye ana swali kama langu, anatamani kupata vitu vya. Kwa nini uko hivyo mwenyewe?
Naogopa sana. Mtu alikutana na balaa yake sana. Na hofu. Sawa.
Unajua Linda, ni kweli unachosema, ila ukweli ni kwamba mimi ni daktari, ila daktari mimi ni psychologist, na mumeo sio wa kumpa panado, hana homa yoyote, haumwi UTI, haumwi malaria, haumwi kifua.
Mumeo ana tatizo la psychology. Kama ulivyosema, inawezekana mumeo alipatwa na tatizo kweli kabisa. Tatizo la mumeo analijua yeye, lakini 95% kipo kitu kilimtokea, kipo kitu kimemtokea, kipo kitu kinachomsababisha awe hivi. Na hichi ninachotaka kukifanya tiba kwa ajili yake, bila kuwa na kumbukumbu zake za zamani, hatuwezi kupata tatizo lake liko wapi. Ina maana hauniamini.
Debora, pia kutokea Rwanda. Mbona kuna dalili hizo za kuwa sawa?
Linda, ninachoamini mimi, tatizo huwa linakuja kwa haraka sana, tena kwa ghafla, lakini kuondoka inatoka taratibu. Ila mimi nikuondoe hofu. Kama ulivyomuona sasa hivi Petro amebadilika, haiko vile kama mwanzo. Tunachokitafuta kwa sasa ni kujua nini tatizo. Tukipata tatizo hapo, Petro lazima atapona.
Pia mimi nadhani
Ninatamani kujua nini wewe binti wewe. Ikiwa wewe ndio chanzo cha mtoto wangu mimi kwa.
si mama, hata salamu.
Salamu nisaidie nini mimi? Sio binti, nikwambie. Ninachotaka mimi mwanangu apone. Vinginevyo dokta aondoke aende wapi? Ninyi mmemsumbua dokta bure. Kwa sababu chanzo cha mtoto wangu kuwa vile nyinyi mnakijua. Mtoto wangu ili apone, wewe ndio unajua kwamba ufanye nini mtoto wangu apone. Leo unamwambia kwamba dokta unamuita, mnamsumbua bure dokta. Wakati gani mnamsumbua? Nikwambie binti, mimi naondoka. Mtakaporudi hapa Nikute mwanangu akiwa mzima. Utajua wewe umefanya nini. Ila nataka mimi mwanangu awe mzima.
Haya ndio ninayokutana nao. Sijajua tatizo langu ni nini.
Aisee Linda, labda mimi nikupe pole. Tena pole sana. Lakini imani yangu inaniambia mzazi wowote hawezi kuvumilia tatizo linalomuumiza. Kwa hiyo ataamini kile kitu ambacho yeye anakiamini. Ila kiukweli usivunjike moyo. Hebu kaza buti. Na mimi nikutoe hofu. Petro atakuwa sawa hivi punde. Mr. Petro, nini tatizo? Ni simu?
Anaonyesha ni simu.
Si simu yangu hii. Linda, sielewi.
Sema mimi sielewi.
Huyu ni kaka yangu. Ndio mdogo wangu ambaye nilikwambia. Unamfahamu kwanza? Ni tatizo ni simu au kuna kitu kingine?
Sielewi hata mimi.
Sikia. Nenda kamuulize kaka. Tutaongea baadaye.
Pole sana mwanangu. Naumia sana mwanangu kwa jinsi ninavyokuona hali hii. Mwanangu, nilikuwa nafika hapa tunapiga stori, lakini leo hii mwanangu umekuwa ni mtu wa kuniangalia tu kweli. Mwanangu, nataka nikwambie jambo. Huyu mwanamke hakufai, hakufai hata kidogo. Kama kweli anakupenda kutoka moyoni, asingekufanyia hicho kitu. Anakuroga ili umpende, akupende zaidi. Unamfanyia vitu vingapi?
Vitu vingi sana unamfanyia, lakini leo hii bado anakuroga wewe, anakulisha limbwata. Matokeo yake sasa amekulisha limbwata, hajakufilisi mali ila amekufilisi akili. Huyu mwanamke kwa jinsi ninavyowaza mimi, ukimwacha utarudi katika hali yako ya kawaida. Naumia sana mwanangu. Achana na huyo mwanamke.
Mr. Petro, kwa nini hujataka kuniambia ukweli? Kwa nini unauficha ukweli ambao unaujua? Alafu unakaa kimya, sisi tukijua wewe una matatizo, tukitafuta msaada jinsi gani ya kukusaidia, kumbe unatuigizia, unatugeuza sisi hatuna akili timamu, si ndio? Unajua ulichokifanya na ndio maana hutaki kuwa mkweli. Sasa basi, muda wa kutusumbua umeshakwisha. Sasa ni hivi, nataka kujua ukweli kutoka kinywani kwako, sio kama hivi nilivyosikia kwa watu. Naomba uniambie, kwa nini umeua na kwa nini unaigiza kuwa wewe ni bubu, hujui kuongea? Unatugeuza sisi hatuna akili timamu. Basi sawa, ungewageuza ndugu zako, familia yako. Unanitoa mimi mbali kwa ajili yako wewe nikusaidie, kumbe yaani wewe ni mzima kabisa. Nataka kujua kwa nini umeua? Kwa nini umeua? Tena umeua mtu asiyekuwa na hatia. Petro, umeua alafu unaigiza. Sema kwa kinywa chako, nini umefanya? Naongea na wewe, unanipotezea muda wangu hapo kwako, au unafikiri mimi sina kwangu? Nakaa hapa na yaani nahangaika na ninyi hapa, tunajambiana jambiana tu hapa. Sema ukweli, nini umefanya? Sema ukweli. Kwa nini uue? Kwa nini uue mtu asiyekuwa na hatia? Umeua mtu asiyekuwa na hatia. Sema ukweli.
Unafanya nini? Kuja kumshika huku kumwongezea stress. Mbona sielewi?
Tena nyamaza. Tulie kabisa. Mume wako ni muuaji. Ameua mtu asiyekuwa na kosa lolote. Amemdhulumu na kisha amemuua. Kwa nini uue?
Mungu. Mungu.
Sikia nini? Mume wako hana tatizo lolote. Mwache aendelee kupumzika. Na si kweli kwamba ni muuaji. Nimefanya hivyo nikafikiri labda kuna kitu amefanya alafu kinamrudia. Nilishtushwa baada ya kuona ile simu Nikashtushwa kwamba anaogopa vitu vingine, sometimes hata kiti anakiogopa. Kwa hiyo nilihofu kwa ajili hiyo, kwa ajili ya usalama wake. Sijui itakuwa umenisamehe. Asante. Petro, unajua ni wakati wako sasa, na hauwezi kuwa wakati wako kama utabaki kuwa hivi. Sikia Mr. Petro, afya yako ndo kila kitu kwenye familia yako. Unajua Petro, tatizo lako linahitaji ufumbuzi, lakini ufumbuzi huu bila wewe kuwa na nguvu za kuongea hatuwezi kukuweka wewe uwe sawa. Jitahidi kuvuta hisia ili upate nguvu ya kuongea. Mimi nahisi kwamba katika tatizo lako mkeo anahusika. Ni kweli? Basi kama sivyo hivyo, kuna mtu wako wa karibu sana amekudhulumu pesa. Sikia nikwambie. Kwa hiyo ni hivyo Petro, kazi yangu inakutegemea sana wewe. Naomba uniangalie, naomba unipe jibu.
Wewe mwanamke, uko mnafanya nini? Hiki ndio kilichokuleta hapa?
Yaani
Nakuuliza unafanya nini hapa na mume wangu?
unajua katika wanawake wapumbavu, wewe ni mwanamke mpumbavu.
Ndio kilichokuleta hapa hiki.
Subiri nikwambie, niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Hivi
Nisaidie. Nakufa. Mume wangu nisaidie.
Acha! Mtosa! Acha! Mbona mnakuwa kama watoto wadogo? Mnadhani mkifanya hivyo ndio mtatibu tatizo? Mimi naumia. Usi daktari.
Pole sana mke wangu.
Mr. Petro, pole sana.
Asante.
Lakini pia tunafurahi sana na tunamshukuru Mungu kwamba wewe leo unaongea. Kiukweli tulitamani sana kusikia sauti yako. Nilitamani sana kukusikia. Lakini yote kwa yote, nini tatizo? Ulipatwa na nini? Nini kilikukuta mpaka ukawa vile? Naomba utuambie ukweli.
Sawa, nitaambia ukweli. Nakumbuka ile siku nilikuwa katika mizunguko yangu ya kimaisha, nikaja kuliona tukio ambalo sikutarajia kuja kuliona, kwani ni la kuogopesha ambayo ilonifanya mimi mpaka nikawa hivi nilivyokuwa.
Tulichokutia hapa mpaka kuleta hapa nadhani unakijua. Oa, sema naye.
Bali.
Haya. Sikia, sikiliza wewe. Sikiliza. Samba. Nitazama. Mtu wote. Ndio. Okay.
Nisaidie! Nisaidie! Nisaidie!
Saidiwa nani?
Nisaidie!
Oya, vunja kabisa. Oya fresh. Sikiliza sasa. Oya, hii kesi ya kwetu wenyewe. Hatuhitaji isambae. Jela isambae. Oya. Okay. Takufa. Oya, tunatuilikia wapi? Tuveshe. Oya, achana naye huyo tayari, hapo ushahidi hamna.
Hawezi kuwa na mali yetu.
Tuondoke.
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Pole sana.
Asante. Ila kinachoniogopesha zaidi, huwa ananitokea mara kwa mara na kuniomba nimsaidie, na nashindwa kumsaidia kwa sababu watu walikuwa ni wengi sana, kwani yeye ndio alikuwa ananiona peke yake, sehemu nilikuwa nilijificha.
Ile siku ambayo nilichukua simu nikaiona picha, inatosha. Naombeni nikapumzike. Kesho ni siku. Tutaongea vizuri kesho.
Basi sawa Mr. Petro. Ila pole sana. Matumaini yangu ni kwamba utakuwa sawa sasa. Na nataka kujua labda anakuambiaje? Je, ni msaada gani anataka? Yaani kitu gani ambacho anakuomba? Labda tutajua wapi tuanzie.
Na ndio maana nikasema naombeni nikapumzike.
Basi sawa. Kesho nayo siku. Na sisi tutazungumza vizuri.
Mke wangu ameweza kunitokea tena mke wangu.
Nani? Ni kweli.
Ndio.
Sisi tumeshuhudia na kumshukuru Mungu kwamba wewe sasa hivi unaongea. Na tumekaa hapa tunakusubiri wewe kwa sababu ulituahidi siku kama ya leo tutaongea na wewe. Leo tena unakuja na kwamba
Yule pale, yule pale, yule pale, yule pale.
Mwambie ukweli wote dokta.
Ukweli gani?
Pia nataka haki yangu, naumia.
Nikusaidie nini sasa?
Ulishindwa kunisaidia mbele ya macho yako. Lakini ungepiga hata kelele zako ningepona.
Yule pale. Yule mke wangu yule pale, yule.
mbona mimi simuoni?
Sema ukweli.
Ukweli gani sasa? Kwani mimi nimekukosea nini?
Sema ukweli.
Ulishindwa hata kunisaidia, hata walionifanyia mabaya wahukumiwe basi. Sema ukweli ili nipate haki yangu. Haki yangu tu mimi, naumia, naumia. Mwambie, sema ukweli, sema, sema basi.
Mr. Petro, kumbuka wewe sasa hivi ni mzima. Eh? Lakini sasa ukituambia yule pale yule pale unatutisha. Basi tunashukuru. Hata hivyo tulikuwa tunakusubiria wewe. Sawa? Tuambie ule ukweli ambao jana tu ulitaka kutuambia. Nini kilikutokea baada ya lile tukio? Ukasema kuna mtu anakufuata. Anakuambia nini? Inawezekana ukiwa muwazi kila kitu kitakaa sawa. Naomba tuambie leo.
Yule mtu ambaye niliwaambia ananitokea mara kwa mara, ananiambia nimsaidie. Huenda kelele yangu moja ikamsaidia yeye, lakini hata ile siku ambayo nilikuwa nimeshika simu yako niliona picha yake mule, yule ambaye ni mdogo wako ndio mhusika mwenyewe. Pole sana, ameshafariki. Ndio mtu ambaye ananitokea kila siku na kunisumbua kwenye kichwa changu, nishindwa kuelewa.
Hebu sijakuelewa.
Yaani sijaelewa kwamba
Dokta, yule ambaye ananisumbua kila siku ndio nilimuona katika picha yako ukiwa umepiga naye picha moja.
unataka kuniambia ni huyu.
Ndio, ndo mwenyewe huyu. Ndo huyu mke wangu, ndo huyu anonitokea, ndio alotokea pale. Ina maana nyinyi hamjamuona?
Patrick, hebu angalia vizuri hii picha. Inaweza ikawa umeifananisha. Mimi ndugu yangu hawezi kufa. Ni huyu.
Amini ninachokisema, kuwa yeye ndo mhusika. Siwezi kukudanganya, ndo yeye huyo. Kweli sana. Kila saa. Dokta, amini kuwa mimi niko sawa. Pia naomba nijitoe kila mahali niweze kukusaidia. Tuwatafuta wale wote waliofanya maovu haya na tuwatie mbaroni.
Petro, naomba uniambie kwamba umemfananisha.
Hapana, sijamfananisha.
Oh.
Ndiyo, na uhakika
Unataka kuniambia Jackie hayupo tena duniani? Kwa nini sijui? Kwa nini usiniambie muda mrefu?
sikuweza kuongea. Nisamehe sana mke wangu, najua nimekuumiza kwa muda mrefu, naomba nisamehe.
Dada Debora, yote kwa yote mimi ningependa nikushukuru sana. Nikushukuru kwa sababu mpaka muda huu mdogo wangu anaendelea akiwa jela. Naamini umetoa msaada mkubwa sana kupitia hii familia. Lakini pia ningependa unisamehe na usamehe familia kwa jumla kwa hayo yote ambayo umekutana nayo. Kwa vile ulikuwa unanipa taarifa kwa kila jambo lililotokea. Ulikuwa ukinipa taarifa kwa lolote lile ambalo limetokea. Mimi nikushukuru katika hilo. Nilitaka nije kesho ili tukae tuongee vizuri, lakini uliponipigia simu kwa una haraka na unataka kuondoka, nilipotoka kumpitia kijana shule, nikaamua ni heri nipite moja kwa moja. Lakini mimi nipende kusema hongera sana kwa kazi yako uliyofanya. Nimeamini hiyo ni professional yako, ndio maana nilikuamini na umeifanya kwa dhati. Asante shemeji, pole sana kwa yote.
Asante sana shemeji yangu. Nashukuru sana shemeji yangu. Sana kushukuru sana kwa yote. Na namshukuru Mungu pia sasa hivi mume wangu yuko salama. Pia nimshukuru dokta, amenipa msaada mkubwa sana mpaka hapa tuliko. Niseme tu asante.
Kuhusu dada yangu na mama, mimi nikuondoe hofu. Tayari nimeshazungumza nao na wanajua kila kitu, Naomba uishi kwenye amani.
Nishukuru sana shemeji yangu.
Petro, pole sana ndugu. Karibu.
Kiukweli mimi nawashukuru pia. Nawashukuru kwa siku tulizoishi hapa. Naishukuru pia hii familia kwa sababu walinipokea vizuri na nimeishi nao vyema kwa muda ambao nimeishi hapa. Lakini vile vile mimi ni binadamu na madhaifu yangu pia. Kwa hiyo kwa siku tulizoishi hapa, kama nimewahi kumkosea mtu yeyote, kumkera, basi naomba mnisamehe. Nikushukuru sana Brian. Kilichotokea kwetu hii si bahati mbaya, kwa sababu naamini kuna watu wengi sana, wengi sana ambao wapo kwenye professional kama yangu, lakini kiukweli Mungu pekee alikunyoshia kidole kwangu. Kwa hiyo moja kwa moja niseme ya kwamba Mungu alikuwa na makusudi ya ile. Alitaka mimi nije huku ili nije nikute hichi. Unafikiri kama wewe usingeniambia mimi haya ningeyajuaje? Ningejuaje kwamba mdogo wangu, kakaangu wa pekee, mdogo wangu kipenzi amefariki dunia? Nisingeweza kujua chochote. Na vile vile nikushukuru sana Petro, kutokana na tatizo lako likanisababisha mimi nikaja hapa kwenu. Na nikushukuru pia kwa ajili ya ushirikiano wako. Ulifanya kile ambacho mdogo wangu alikuomba ufanye. Naamini ya kwamba bila wewe waliosababisha kifo cha mdogo wangu wasingepatikana. Inaniumiza kwamba nilikuwa namuuguza mtu ambaye alikuwa anajua kila kitu ila hajui mhusika kamili ni nani. Mr. Petro, hata wewe nastahili kukushukuru. Nakushukuru pia kwa kuniambia ukweli, na pia nashukuru kwa msaada wako ulioutoa. Umepigana kinaume mpaka umehakikisha waliompotezea mdogo wangu uhai wamehukumiwa. Nina furaha sana kuona mdogo wangu amepata haki yake kama alivyokuomba. Nikushukuru kwa hilo, na sina budi kuwaaga pia. Kumbukumbu yangu iliniambia treni ya leo ni ya saa 9 na sasa hivi ni saa 7. Naomba niweze kuondoka, ila nitawakumbuka sana. Brian, asante kwa kunikutanisha na hii familia. Ninaipenda sana.
Samahani Debora, itakuwa sio vyema Kama utaenda peke yako station. Petro, umwacha mdogo wako hapa kwa muda. Nadhani Jumapili atarudi nyumbani. Ili Jumatatu aende shule. Acha nisindikize dada Debora.
Kikubwa nawatakia safari njema, na usikose kutambuliana hayo pindi utapofika.
Steve, mimi naondoka. Karibuni sana Mtwara, wilaya ya Masasi. Karibuni sana. Karibu sana kweli.
Asante, nitakumisi.
Hata mimi pia.
Bye.
Likizo ijayo nitakuja kukutembelea.
Asante. Karibu sana Steve.
Asante.